Kwa majina ni Mheshimiwa Magwe Moses, mwakilishi wa watu wa Tagare. Nashukuru sana kuwa hapa leo. Tuko ndani ya Dedani Kimathi University na nilikuwa nimeahidi hapo mbeleni wakati nilitembelea wanafunzi wa St. Mary's Girls Mabera ya kwamba ningeambatana na wao wakati watakuwa wamekuja katika National Music Festival hapa Dedan, na ninashukuru kwa sababu Mungu ametuwezesha na leo tuko hapa. Walikuwa na nyimbo viwango viwili walikuwa wana perform leo, moja ikiwa Kuria folk song na ingine ikiwa taarab. Kwa kiwango kikubwa mi ningependa kusema ya kwamba wameperform tu vizuri, kwa sababu katika kiwango cha Kuria folk song walikuwa nambari 2 baada ya kuachwa na maksi 1. Lakini pia wakati niliangalia viwango ambazo wamepewa na hao judges wao, niliona ya kwamba ni kweli walikuwa wamefanya vizuri, ila tu shida ilikuwa level ya energy yao wanasemekana ilikuwa chini kidogo. Baada ya kuongea na wao wameniambia shida ilikuwa njaa, kwa sababu ya chakula ambacho walipewa huku hakikuwafurahisha sana, hawajakizoea kwa sababu hawakuambatana na hiyo, na sawa walijipata katika stage kama wako na njaa. Lakini kabla tufike hapa, ni kweli ya kwamba tulikuwa tumejaribu kumobilize resources kuhakikisha ya kwamba watasaidika wakiwa hapa, na kwa kiwango kikubwa sijafurahishwa na management ilivyotumia hizo pesa, lakini hayo ni maneno ambayo tutazungumza tukishafika huko. Sababu yetu kubwa ambayo ilikuwa inasababisha tuna mobilize resources, kuanzia kwa mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Robi, tulikuwa na CS Owalo, tulikuwa na CS Machogu, wote walikuja na tukaomba watupatie msaada kusimama na hawa wasichana wakati watakuwa wamefika huku wasikuwe na shida yoyote. Lakini sijafurahishwa jinsi hiyo pesa ilitumika. Lakini kwa taarab pia ningesema wamefanya tu vizuri, licha ya kwamba hawajaibuka washindi, kwa sababu taarab nayo iko na wenyewe wa Mombasani, lakini wamefanya tu vizuri. Kwa hivyo ningependa pia kushukuru kwa sababu Kuria hatujatoka hivyo, tumemanage kupata washindi nationally kutoka shule ya Goke Haraka. Najua watakuwa tunatuwakilisha huko katika State House Gala ambayo itakuwa Nakuru. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu hiyo tumepata, na pia ningependa kushukuru shule ya Nyamaharaga, pia walikuwa na taarab, walituwakilisha hapa vizuri. Licha ya kwamba pia hata wao hawajapata ushindi, lakini wameleta inua map ya Kuria huku katika national event. Kwa hivyo mimi nashukuru sana na ninasema nitaendelea kusimama na kazi yote ambayo inafanyika katika wodi yangu, whether it's a national function or a county function, so long as ni kazi inafanyika kwa wananchi ambao walinisaidia kunipa huo uongozi, mimi naahidi ya kwamba tutaendelea kufanya nao kazi pamoja. Kwa hivyo wasichana nawashukuru na walimu wao kwa kazi ngumu ambayo mlifanya, mazoezi, kusafiri safari ndefu, lakini pia najua wamepata nafasi ya kutua hii sehemu ya Nyeri kwa mara yao ya kwanza, wengine labda imekuwa mara yao ya kwanza. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hilo, na mtie bidii. Wale mko form 4, nimefahamishwa pia majority ya wanafunzi ambao wamekuwa hapa ni form 4 ambao wanajiandaa kwa ajili ya mtihani wao wa mwisho. Ningetaka kuwatakia kila la heri ili ya kwamba watakapokuwa wanakalia huo mtihani wapite, na pia wakitoka, tunajua kwamba uimbaji pia ni talanta. Kwa hivyo wengine labda wataitumia baada ya kutoka shuleni huko nje kwa sababu ya riziki zao. Kwa hivyo I want to wish them all the best na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Sawa. Urarabu ibire na raya.
Bye.
Fanyie bye kwa kamera.